Yatatokea kutoka huko Misri. Tunaenda kujiandaa kama kawaida, yengine atatokea ni Mungu ndiye anajua, lakini si kazi yetu, ni kufanya vile kocha atatuelekeza, tusubiri matokeo yatakuwaje. Hapo naweza kusema kama I have no comment because mpira unabadilika tena, unakuwa na changamoto wako. Ukiangalia mpira sio kusema ukileta Ronaldo itakuwa hivi au ukileta Messi ndio itakuwa hivi. Mpira ni vitu vingine, hauwezi ukajua kitatokea nini. Sajili ni kawaida, kila msimu wanafanya usajili, lakini uwe kama mchezaji kitu gani utaonyesha, kama kitu gani utatoa kwa wakati upo uwanjani.
Ni MK14 huyo Meddie Kagere amenena. Chama naye anasemaje?
Tuende tufanye vizuri pre-season tunaenda na tutaona rahisi kama wanasimba wote wanajua msimu ni mpya na tuna mpango wa kwanza mpya na kupambana upya. Mpango wa kwangu binafsi kama mimi Chama, bila timu siwezi kucheza peke yangu. Kwa hiyo mimi ni kikubwa ni kusaidia timu tu achieve malengo yetu wote pamoja, ndio hivyo tu. Kwangu mimi ni kupambania timu na mimi binafsi kujua kwamba mimi mchezaji wa Simba na nipo hapa kwa ajili ya Simba, ndio hivyo. Simba ni timu kubwa hapa na 4 years ago wote hapa mmeona Simba imefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi msimu uliopita tumekuwa mzuri sana na tunajua tumekosa.
Kauli yetu ni kwamba hawa ni wachezaji ambao kwanza bado wana mkataba na timu, hivyo sisi kama uongozi haitokuwa busara sana kuanza kuwazungumzia kile ambacho kinaendelea mpaka pale hitimisho la mwisho ambalo litafikiwa. Kwa hiyo kwa sasa wanasalia kuwa ni wachezaji wa Simba na wanaendelea na mazoezi na Simba, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea kufanya maboresho hasa katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tulikuwa na washambuliaji kadhaa ambao tunazungumza nao na bado tunaendelea kusaka washambuliaji wengine. Tukishawapata washambuliaji hao na mustakabali wa Meddie Kagere na Chris Mugalu ukishaamuliwa vizuri na benchi la ufundi pamoja na utawala, basi tutaweka hadharani kusema nani anabaki kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, nani anaingia kwenye eneo la ushambuliaji la Simba. Lakini hakika ni kwamba mwalimu amehitaji ongezeko la wachezaji zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Mwalimu ameangalia Simba msimu uliopita imestruggle eneo gani, amebaini ya kwamba eneo la ushambuliaji ndilo ambalo Simba wamehangaika nalo ama tumehangaika nalo msimu uliopita. Kwa hiyo amehitaji maboresho zaidi kwenye eneo hilo ili na msimu huu vile asipate hiyo tabu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, viongozi wetu bado wapo kazini, bado wapo sokoni wakitafuta washambuliaji wengine wazuri wa kuwaleta ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo huo, mustakabali wa washambuliaji ambao tunao ukiendelewa kufanyiwa kazi ndani ya klabu na mustakabali ukishafahamika, basi kila mmoja atajulishwa. Inawezekana imekuwa ngumu kupata makubaliano kwa haraka kwa sababu washambuliaji wetu wote bado wana mikataba na Simba. Kwa hiyo.